Wana lambalamba alimaarufu kama Azam Football Club wenye maskani yao mitaa ya Chamazi. Klabu hii ilianza kama masiala, lakini kwa sasa ukiongelea moja kati ya vilabu vikubwa na vyenye mafanikio makubwa nchini, huwezi ukaiacha klabu hii ya Azam Football Club. Azam FC ilianza kama Mzizima FC mnamo mwaka 2004 Julai 23. Klabu hii ilianzishwa na wafanyakazi wa kiwanda cha kusaga unga wa ngano cha Mzizima kilichokuwa kinamilikiwa na Bwana Abakari Bakhresa katika eneo la Banda la Ngozi, barabara ya Nyerere, Ilala, Dar es Salaam. Mzizima FC ilikuwa ni chimbuko la Bwana Hafiz Salim aliyekuwa mwenyekiti wa kwanza wa klabu hii akishirikiana na wenzake kama Ali Mlungula, Sefu Msham Kiwile, Asumani Kikila, Mohamed Saad Makunun, Mzee Chul Ramazani na Babu Ayubu. Kisha waliungana na Bwana Abakari Mapwisa, Selemani Mabehewa, Twalib Suleiman Chuma, Mohamed Seif alimaarufu kama King na Solo Idrisa alimaarufu kama Faza pamoja na Bwana Ibrahim Jeshi. Walianzisha timu hii kwa ajili ya kuondoa uchovu na burudani tu baada ya saa nyingi za kazi ili kuboresha na kustawisha afya zao. Hawakuwa na nafasi kama uwanja wao wa mazoezi, hali ambayo iliwapelekea kukutana na uongozi wa shirika la reli Tanzania TRC ili kuwaruhusu kutumia nafasi ya wazi iliyokuwa inamilikiwa na shirika hilo. TRC wakawapa eneo ambalo muonekano wa eneo hilo haukuwa wa kimichezo kabisa. Hivyo kazi ya kusawazisha ardhi ikaanza mara moja. Baada ya uwanja kuwa tayari, waliupa jina la Surulere, wakiupa jina la uwanja maarufu wa kimataifa kwa wakati huo uliokuwa katika jiji la Lagos nchini Nigeria, uwanja ambao Taifa Stars ilicheza kwenye fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika mnamo mwaka 1980. Uwanja huo uliruhusu wachezaji ambao walikuwa wafanyakazi kuonesha vipaji vyao. Wachezaji wa kwanza na maarufu kabisa ni kama Bwana Nasoro Idrisa, Salum Kakolo, Mjomba Akili, Salva Mayola, Ali Dosho, Gabriel Sebastian Manyolonga, Mohamed Kikun na wengine wengi. Mzizima FC ilianza kwa kucheza mechi za kirafiki na baadhi ya timu za karibu na kiwanda hiko cha ngano pamoja na viwanda vingine vilivyokuwa vikimilikiwa na Bwana Abakar Bakhresa. Na mnamo mwaka 2005 timu kama Kipawa, Tazara, Vingunguti zilikubali kuunganishwa na Mzizima FC kuunda timu moja yenye nguvu kufuatia pendekezo la Bwana Abakar Bakhresa. Hivyo waliamua kuandaa mashindano kwa kushirikisha timu hizi zote ili kusaidia kuchagua wachezaji wa kuunda timu moja mpya. Michuano hiyo ilichezwa katika uwanja wa Airwing uliopo Ukonga na klabu ya Mzizima FC pamoja na klabu ya Kipawa FC zilifuzu hatua ya fainali. Hata hivyo, fainali hiyo haikukamilika kwani ulitokea mzozo ambao ulipelekea mechi kutokukamilika. Baada ya mchuano huo uliokuwa na mzozo, kila timu iliendelea na hadhi yake, lakini baadaye baadhi ya wachezaji walijitoa katika timu zao na kujiunga na klabu ya Mzizima FC ili kuheshimu wito wa Bwana Abubakar Bakhresa. Baadhi ya wachezaji hao walikuwa kama Bwana Lakson Kakolaki na Eid Abubakar ambao walitokea katika timu ya Kipawa FC. Hili lilipelekea Mzizima FC kuimarika na kudhoofika kwa timu zingine, na baadaye kidogo timu zingine waliweka pembeni uhasama wao na kukubali kuungana na Mzizima FC kuunda timu moja. Na mnamo tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2005 timu mpya iliyoanzishwa ilipitisha jina jipya ambapo walijiita Azam Sports Club. Mwaka huo huo wa 2005 Azam SC ilishiriki ligi rasmi baada ya kujiunga na ligi daraja la 4. Hii ilikuwa ligi rasmi ya chini kabisa katika piramidi ya soka ya Tanzania na iliyoandaliwa na vyama vya soka vya wilaya husika. Azam SC yenye maskani yake wilayani Ilala jijini Dar es Salaam ilijiunga na ligi hiyo ya wilaya Ilala chini ya chama cha soka wilaya Ilala iliyochezwa katika uwanja wa shule ya sekondari Benjamin Mkapa. Azam SC ilitinga fainali na kuitoa Ndanda FC ya Mission Kota Kariakoo kwa jumla ya mabao 2-1, na mabao hayo mawili yalifungwa na Musa Lumbi mbele ya Mheshimiwa Musa Hassan Musa ambaye alikuwa mbunge wa Ilala kwa wakati huo. Kupelekea ushindi huo, mkurugenzi mkuu wa kiwanda cha ngano Bwana Abubakar Bakhresa alikabidhi timu hiyo kitita cha shilingi 330,000 kwa kutwaa ubingwa huo. Baada ya kutwaa ubingwa wa wilaya Ilala mnamo mwaka 2005, Azam SC ilipanda moja kwa moja hadi ligi ya mkoa wa Dar es Salaam, yaani ligi daraja la tatu. Lakini ligi ya mkoa ilionekana kuwa ngumu kidogo kwa wachezaji wa Azam FC waliokuwa wafanyakazi kutoka ndani ya kampuni hiyo. Haja ya kuboresha timu ililazimisha kuajiri wachezaji wapya kutoka nje ya kampuni. Wachezaji hao wapya walisaidia timu hiyo kupanda daraja hadi ligi daraja la pili. Lakini huo ukawa mwanzo wa enzi mpya kwa sababu klabu sasa ilianza kuwalipa mishahara wachezaji wake kwa ajili ya kucheza soka pekee. Hivyo basi kuimarika kwa klabu hii. Mnamo Juni 6, 2006, Azam Sports Club ilibadilishwa jina kutoka Azam Sports Club na kuwa Azam Football Club. Kuanzia siku hiyo jina rasmi la klabu hiyo likawa ni Azam Football Club. Msimu wa mwaka 2007 Azam FC ilifanikiwa kupanda daraja hadi ligi daraja la pili na kufanikiwa kusajili wachezaji wapya kama Selemani Matola, Shekan Rashidi, Kasim Kilungo, Juma Asei, Daudi Jumanne, James Adrian, Makame Us, Boniface Pawassa, Hel Pazi na Alim Chilumbe. Wachezaji hawa ndio waliokuwa na uzoefu mkubwa wa soka la ndani na nje ya nchi na waliweza kuboresha timu hii. Mnamo Aprili 2006, Shirikisho la Soka Tanzania TFF lilitangaza kuwa kuanzia mwaka 2007 watabadilisha mfumo wa kalenda ya ligi kutoka kalenda ya zamani iliyokuwa ikianza Januari hadi Disemba na kalenda hiyo kuwa inaanza Agosti hadi Mei. Hivyo ili kupata wawakilishi katika mashindano ya Afrika kwa mwaka 2007, TFF iliandaa kile walichokiita ligi ndogo. Pia TFF iliamuru ligi nyingine zote zilizo chini ya ligi kuu kuvunjwa na nafasi yake kuchukuliwa na ushindani mpya unaoitwa Ligi ya Kitaifa. Mashindano haya yalikuwa yaanze ngazi ya wilaya hadi taifa katika msimu huo huo, na mshindi katika ngazi ya kitaifa aliyepatikana alipandishwa daraja hadi Ligi Kuu. Chini ya muundo huo mpya, timu iliweza kuundwa msimu huo huo na kupandishwa ligi daraja hadi Ligi Kuu katika msimu huo huo. Hivyo msimu mpya ulipoanza, Azam FC ambayo wakati huo ilikuwa daraja la pili ililazimika kushuka hadi ngazi ya wilaya ili kushiriki mashindano hayo mapya. Walianzia wilaya ya Ilala na katika moja ya mechi zao walicheza na timu ya Cosmopolitan na kufungwa mabao 2-0 kwenye uwanja wa shule ya sekondari Benjamin Mkapa. Mabao yote yalifungwa na kijana wa miaka 17 kipindi hiko ambaye ni John Raphael Bocco. Mwisho wa mashindano, Azam FC ilifanikiwa kufuzu ngazi ya mkoa, ilimsajili John Raphael Bocco kwa msimu mzima. Pia walimsajili Abakari aliyekuwa na umri wa miaka 16 kwa kipindi hiko. Azam FC ilifanikiwa kutinga ngazi ya taifa kwa mechi za mchujo. Kulikuwa na vituo viwili vya mchujo, kituo cha kwanza cha Dodoma na kituo cha pili cha Musoma. Na Azam FC ilikuwa katika kituo cha Dodoma, ambapo katika kundi lao lilijumuisha timu kama Mbagala Market, timu aliyokuwa akichezea Mbwana Samatta, na timu ya Majimaji FC pamoja na timu ya Kijiweni FC kutoka Uyole Mbeya. Mechi dhidi ya Mbagala Market iliyomalizika kwa suluhu ilikuwa kali sana. Hapa ndipo mchuano kati ya Azam FC na Mbagala Market ambayo kwa sasa inajulikana kama African Lyon ilianzia hapo. Azam FC ilipandishwa daraja hadi Ligi Kuu baada ya kujikusanyia point 7 baada ya kushinda mechi 2 na kutoa suluhu ya sare 1. Mechi ya kwanza walishinda mabao 3 dhidi ya Kijiweni FC na mechi ya pili walishinda mabao 2-0 dhidi ya Majimaji FC, na mechi ya sare kutoka kwa Mbagala Market iliyotoka kwa matokeo ya 0-0. Promotion hiyo ama ligi hiyo ilifungwa rasmi mnamo Julai 27 mwaka 2008 baada ya ushindi mnono wa mabao 2-0 dhidi ya Majimaji FC yaliyofungwa na John Raphael Bocco. Tangu kupanda kwa Ligi Kuu, Azam FC imefanikiwa kumaliza katika nafasi tatu za juu kwa misimu yote isipokuwa msimu wa kwanza wa mwaka 2008-2009 walifanikiwa kumaliza nafasi ya 8, na msimu wa mwaka 2016-2017 walimaliza nafasi ya 4. Azam FC imefanikiwa kushinda jumla ya mataji 10 tangu kuanzishwa kwake. Kombe moja la Ligi Kuu, makombe 5 ya Mapinduzi, makombe 2 ya Kagame na kombe moja la Azam Sports Federation pamoja na ngao ya jamii moja. Pia Azam FC imefanikiwa kushiriki michuano ya Afrika kama kombe la shirikisho. Msimu wa mwaka 2013-2014 Azam FC walishinda taji la Ligi Kuu bila kupoteza mchezo wowote ule, na waliweza kuvunja rekodi iliyokuwa ikishikiliwa na klabu ya Simba Sports Club kwa kuchukua ligi bila kupoteza mechi yoyote. Lakini pia Azam FC ilikuwa klabu ya kwanza katika historia ya Tanzania kubeba kombe la Kagame bila kuruhusu goli lolote. Kwa sasa Azam FC ni moja ya vilabu vyenye ushindani mkubwa kwa vilabu vikongwe kama Simba na Yanga.